Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba kanuni hizi kuu sita ndo zinazoongoza maisha yako bila kujua. Kanuni hizi sita ni za kimungu, zinaongoza maisha yako bila kujua. Leo ukizijua rafiki yangu, kuna mambo, kuna hatua, kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako wewe bila kujua. Safari ya maisha ya wanadamu, kumbuka tupo kiroho zaidi ya kimwili. Ndio maana watu wengi tunapoanza kushambuliwa kiroho, mambo yetu yanaharibika kimwili. Leo nataka nikwambie wewe ni mshindi kiroho na kimwili, ila ukizijua siri hizi za kimungu, kanuni hizi sita za kimungu ambazo hujawahi kuambiwa na mtu yeyote hapa duniani. Kanuni ya kwanza, lazima ujue kwamba ili ujue uwezo wako na wewe ni nani, lazima ujue umetoka wapi. Kumbe ukianza leo kumwamini muumba wako Yesu Kristo, Mungu wako Baba, Roho Mtakatifu ambaye ni gavana mkuu, ukiweza kumjua Yesu Kristo ambaye ni kiongozi mkuu kwenye serikali ya mbinguni na duniani, ukamjua Baba yetu ambaye ni mfalme wa wafalme, mimi nakupa uhakika mambo yako yataanza kubadilika. Watu wengi tumejitenga na Mungu tunapotenda dhambi au tunapofanya vitu fulani fulani, tunahisi kama Mungu hatupendi tena kwa sababu ya dhambi. Lakini leo anza kubadilika rafiki yangu, kwa sababu maisha hapa duniani unaishi ndani ya muda mfupi utaondoka. Kwa hiyo usipotengeneza future ya maisha yako ni hatari sana rafiki yangu. Kitu cha pili au kanuni ya pili ya kimungu, lazima ujue kwamba mwanadamu anaundwa na vitu vitatu: mwili, nafsi na roho. Ukijua hicho ndugu yangu, utaweza kulinda mwili wako, utaweza kulinda nafsi yako, utaweza kulinda roho yako, kwa sababu hayo yote tumeyapokea kama zawadi kutoka kwa muumba wetu ambaye ni Mungu. Lakini kitu cha tatu ni roho yako ndo ina uhusiano na Mungu. Nafsi yako inajikita kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa fahamu. Lakini pia mwili wako unajikita kutawala mazingira yako. Kwa hiyo mwili ni kwa ajili ya mazingira ya nje, nafsi yako ni kwa ajili ya ufahamu, akili, maarifa, lakini roho yako ni kwa ajili ya mawasiliano yako na Mungu. Ndio maana unaposinzia tu, roho yako inaleta taarifa kupitia ndoto, kupitia maono. Watu wengi duniani tunapoota, tunapoona maono, muda mwingine tunapuuza, lakini ni sauti halisi ya Muumba aliyekuumba, baba yetu, kiongozi wetu, mfalme wetu aliyekuumba. Anakuwa anataka kubariki, anataka akupe taarifa, anataka akuokoe, anataka akufanye nyota, anataka muda mwingine akuepushe na kaburi. Rafiki yangu, sije ukapuuza ndoto, maisha yako ili yawe ya thamani na bora hapa duniani. Lakini kitu cha nne, mwili wako sio kipimo cha uwezo wako kihalisia. Watu wengi tunapokuwa tunaumwa, watu wengi tunapozaliwa kwenye ukoo fulani, au watu wengi tusipopata elimu fulani, watu tunahisi kama hatuwezi, ni watu wadogo, hatuwezi tukawa nyota, tutaishia kuwa wafuasi. Hapana, wewe hujaumba kuwa mfuasi. Wewe hujaumbwa kuwa mtu wa kufata tu watu, kutimiza maono ya watu. Hapana, Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Unaweza kuwa mtumishi unayejisimamia na ukawa mtumishi mkubwa. Una uwezo wa kuwa mfanyabiashara mkubwa. Una uwezo wa kuwa mtu unayemiliki kampuni, sio tu kuajiriwa kila wakati. Rafiki yangu, leo anza kuwaza nje ya boksi. Ninachokiona ndani yako ni kitu kikuu, kwa sababu Mungu aliyetuumba ametufanya watu wakuu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 1:26 anakuambia ametuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Hebu angalia, una sura na mfano wa Mungu. Mungu ni nani? Ni Mungu mkuu. Lakini pia chukulia vizuri tu kwenye Kumbukumbu la Torati 28:1-14, anakuambia utakuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Mungu anachokiangalia kwetu, tuanze kufuata sheria yake na kanuni zake, tuache mambo ya dunia yanayotutenga na utukufu wake. Na kupa uhakika leo ukianza kubadilisha system ya maisha yako na kupenda haki, utu wema na kumpendeza Mungu, na kupa uhakika hata maadui zako Mungu atakupatanisha nao. Lakini Lakini kitu cha tano, lazima ujue kwamba nafsi yako ambayo ni akili yako, maamuzi yako na hisia zako sicho kipimo cha uwezo wako. Muda mwingine umepata elimu fulani, muda mwingine umejifunza kitu fulani, unahisi hicho ndo uwezo wako. Kwa hiyo unashindwa kupiga hatua, unashindwa kuwa na maono makubwa, unashindwa kutimiza ndoto kubwa hapa duniani za kuwa nyota, kuwa kiongozi mkubwa, kuwa bilionea mkubwa, kuwa mtu mkubwa, kwa sababu unahisi wewe akili yako haitoshi, uwezo wako hautoshi, hisia zako hazitoshi, maamuzi yako. Hapana, wewe ni zaidi ya hisia, ni zaidi ya nafsi, ni zaidi ya mwili. Ndio maana sasa sita, kipimo halisi cha uwezo wako ni ndoto zako, ni roho yako, ni hatima yako, ni maono yako makubwa. Ulikuwa unawaza nini kipindi kile umezaliwa? Unataka kuwa nani? Unataka kuwa pilot? Unataka kuwa rais wa nchi? Unataka kuwa mtumishi mkubwa na namba moja duniani? Unataka kuwa injinia mkubwa? Unataka kuwa kocha namba moja duniani? Unataka kuwa nani? Mimi nataka nikwambie nyota yako inang'ara. Hebu angalia, ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12, nyota ya Yesu Kristo ilipong'ara, watu wakatoka mbali, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wakaleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Na mimi leo nataka nikwambie kuna kitu kitatokea kwenye maisha yako kuanzia leo. Watu watatoka mbali, wataleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Watu watakuja, watapanda madhabahuni kwako kwa kibali. Je, wewe ni mtumishi una madhabahu? Je, wewe ni muumini unafanya biashara? Wewe ni mtu ambaye unajituma lakini haupati matokeo? Nataka nikwambie kuanzia leo kuna mambo yataanza kubadilika kwenye maisha yako. Anza kumwamini Mungu, anza kuliamini neno, anza kutembea katika usafi, anza kumtanguliza Mungu na kufuata sheria yake. Mimi nakupa uhakika, ukiacha uchafu wote wa dunia hii, ukaamua kumjua Mungu na kumfata, ndugu yangu, hakuna aliyewahi kumfata Mungu akaibika. Ndio maana ukisoma Waibrania 6 inakwambia aendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Mimi nataka nikupe uhakika, mwaka huu ni mwaka wako wa kung'ara pande 16 za dunia. Wewe amini tu, alafu fanya jambo kwenye maisha, usikate tamaa. Nakupa uhakika mambo makubwa yataanza kutokea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nabariki maisha yako, hakuna wa kuyarani kuanzia leo, in Jesus mighty name. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu ambavyo vimeweza kubadili maisha na historia ya watu wengi. Vitabu hivi wanavitumia watumishi mbalimbali duniani ambao unawatumia wanafundishia, lakini vinawafungua watu mamilioni ya watu, vinabariki watu mamilioni ya watu, na leo maisha ya watu wengi yamepata ufahamu wa kiroho, wamefunguliwa na kuwa nyota hapa duniani. Unasubiri nini rafiki yangu? Kwa Yesu yote yanawezekana ukiamini. Yesu akulinda, akubariki, akupe nuru na neema, azidi kustawisha maisha yako. Usiogope jambo lolote hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.